Nyota wa Taifa Stars anayekipiga katika klabu ya soka ya KRC GRENK ya nchini Ubelgiji, Mbwana Samatta, usiku wa kuamkia leo, yani Agosti 23, 2018, amerudi kwenye headlines baada ya kuisaidia timu yake ya KRC GRENK kupata ushindi katika mchezo wake dhidi ya BROUNDBY IF ya nchini Denmark. Huo ulikuwa ni mchezo wa kuwania kufuzu hatua ya makundi michuano ya UEFA Europa League msimu wa 2018-2019. Samatta akicheza gemu hiyo katika dakika zote 90 alifanikiwa kuifungia timu yake ya KRC GRENK hat-trick katika ushindi wa mabao 5-2. Samatta alifunga goli la kwanza dakika ya 38, huku goli la pili dakika ya 55 na goli la tatu dakika ya 70. Magoli mengine yalifungwa na Leandro katika dakika ya 45 na dakika ya 90 ya mchezo, huku magoli ya BROUNDBY IF ya nchini Denmark yalifungwa na Hamason dakika ya 47 ya mchezo na Kamili alifunga goli dakika ya 51 ya mchezo. Leo ndiyo mara ya kwanza kwa Mbwana Samatta kufunga hat-trick akiwa na KRC GRENK, lakini ameanza vizuri msimu huu wa 2018-2019 akiichezea Genk KRC katika mashindano tofauti ya ligi na kuwania kufuzu hatua ya makundi UEFA Europa League. Mbwana Samatta sasa akiichezea KRC GRENK katika game zake 4 mfululizo zilizopita amefunga jumla ya mabao 7 ambapo amecheza dakika 281 na kufunga jumla ya mabao 7 ambapo ni wastani wa kufunga goli moja kila baada ya dakika 40. Huu ni mwendelezo mzuri kwa Mbwana Samatta hususani akiwa msimu wake wa tatu na Genk ya nchini Ubelgiji, na inawezekana akavivutia vilabu vikubwa hasa ambapo yeye amelenga zaidi kucheza katika ligi ya England. Huyo ndio Mbwana Samatta, nyota wa Taifa Stars na nyota wa KRC GRENK ya nchini Belgiji.